Tunaizungumza michezo kwa kubwa zaidi, tuko hapa na mikoa ya KISUGU. Kubwa zaidi, hii ni Mtanange TV, langu jina ni Salome Naftar. Tunaendelea kuizungumza michezo. Hapo jana mnyama Simba ametinga hatua ya fainali michuano ya Muungano Cup. Amemfuata mpinzani wake Young Africans. Walikuwa wanahitajiana sana, walipiga dua sana wakutane, hatimaye dua zimepokelewa. Kwema mikoa ya KISUGU?
Kwema, na namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, tumeamka salama. Na naamini Jumatatu nyingine ambayo Mwenyezi Mungu bado anaendelea kutenda kisha kuamsha na afya njema ni jambo la kumshukuru. Lakini kwa muungwana lazima utoe na nafasi hii nyingine, muendelee kumuomba Mwenyezi Mungu wale ambao wameamka afya zao sio njema, basi Mwenyezi Mungu awajalie na kuweza kuwarudisha katika afya njema ili kuweza kupambania taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu siku zote msingi wa mwanadamu mkubwa ni afya.
Ni afya, yes. Kubwa zaidi, twende tutazame mchezo hapo jana. Ulikuwa ni mchezo wa nusu fainali kati ya Simba dhidi ya Mlandege. Mlandege hawa ambao walimtoa Singida Black Stars. Ulitazamiwa kuwa ni mchezo mgumu sana kwa sababu Mlandege mna historia nao, waliwahi kuwatoa pia kwenye fainali wakachukua ubingwa mbele yenu kama unaweza kukumbuka. Kikosi cha hapo jana alichoanza nacho kocha Steve Barker kilianza kutia mashaka kwa watu wengi kwamba hawa wanahitaji kuwakimbia Young Africans. Tuanze kwanza na kikosi ambacho jana alianza nacho kocha Steve Barker. Kilikupa taswira gani kabla mchezo kuanza, Mikoe KISUGU?
Ya, mimi kwanza ta kikosi nilikiona mapema na maoni ya watu niliwasikia, lakini kimsingi mimi nilijua ni mipango ya mwalimu kuelekea katika ile mechi. Kwa sababu kila mechi kuna kitu wataalamu wanasema kinaitwa game approach. Mwalimu sasa hivi kama unavyoona kwamba kuna mechi ambayo tunahitaji kucheza, kwamba amefikiria kwamba tunaenda kushinda hii mechi, kwa hiyo tutakuwa na dabi mbili kwa siku tano. Kwa hiyo mwalimu lazima anakuwa na mpango mkakati kuelekea katika hiyo mechi. Kwanza kuangalia namna ambavyo anawezaje kwa control vijana wake waweza kupata matokeo lakini wasipate majeraha, lakini pia vipi anaweza kuweza kubalance katika kuona namna ambavyo hawatumii nguvu sana. Kwa hiyo mwalimu, mimi naamini baada ya kuona kile kikosi niliamini kwamba tunakwenda kupata matokeo, isipokuwa mwalimu amejaribu kuwa treat wale vijana kuna namna ambavyo anaanzaje ile game kwenye first half, second half anaimalizaje. Kwa sababu aliamini kwamba Mlandege watakuja kwa kasi na watatumia nguvu sana. Kwa sababu hakuna cha kupoteza Mlandege, wao watakuwa wanafika sana miguuni. Kwa first half akaweka timu ambayo inaweza kwenda kushindana katika staili hiyo ambayo Mlandege watakafanyaje? Alikuja nayo. Na ndio maana mwalimu first half amewini, Mlandege walicheza game kwa kupushi sana, walitumia nguvu kubwa sana. Second half lazima nguvu zifanyeje? Zishuke. Kwa hiyo unaenda kuingiza watu ambao wanakwenda kupunguza ile tempa ya kukimbia muda wote ili kucheza mpira kwa wakati mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ilikuwa plan ya mwalimu Steven Barker ambayo amekwenda kufanikiwa. Na ndio maana ukitaka kujua plan yake, nenda kaangalia katika sabu tatu za mwisho ambazo uzifanya. Ukimwachia sabu ya Kante kumuingiza nani? Yusuf Ali Kagoma. Ile sabu haikuwa ya kitaalamu sana, ila mwalimu ilimfikirisha kuona namna ambavyo Kante namna alivyokwenda kukaba kwake na ameshapata kadi ya njano, mwalimu akaona kwamba ile ni nusu fainali inaweza ikamletea madhara, na ndio maana kwamba akamtoa Kante akamuingiza nani? Kagoma. Lakini nenda kaangalie namna ambavyo mwalimu anamuingiza Clatous Chota Chama. Sio? Nenda kaangalia goli la kwanza Suleiman Mwalimu anafunga, assist anatoa Clatous Chota Chama. Lakini kabla ya Chama ule mpira kumfikia kumpa Suleiman Mwalimu, angalia wapi umetoka ule mpira. Sabu ya ambaye aliingia na Chama Aura. Aura anachukua ule mpira ndio anamwekea nani? Clatous Chota Chama. Chama anaingia ule mpira na sprint, anaingia nao kwenye box, anauweka ndani, Suleiman Mwalimu anakwenda anafunga goli. Sio umeona vizuri? Lakini nenda kaangalia goli la pili ambalo Aura anakwenda kufanyaje? Anakwenda kufunga. Assist anakwenda kutoa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Maana yake mwalimu alikuwa na game plan kwamba first half nitacheza hivi na second half nitacheza hivi. Mimi kwangu lazima niseme man of the match ni mwalimu Steven Barker.
Man of the match Kwa upande wako.
ni mwalimu Steven Barker. Yes.
Aliwini kuanzia kipindi cha kwanza kipindi cha pili.
mpaka Yes.
Ukitazama kwenye hii mafunzo tunazungumzia Muungano, hata mchezo wa kwanza dhidi ya Mafunzo tulishuhudia kikosi cha kwanza cha wachezaji wengi ambao huwa hawapati nafasi, lakini pia hapo jana tumeshuhudia kitu kile kile. Wachezaji ambao sasa wamepata nafasi, kuna chochote ambacho umekiona cha ziada ambacho wamekionyesha kwamba ni kweli wanastahili kupewa namba zaidi?
Kwanza Salome, mimi nafikiri kwanza niwapongeze sana waandaaji wa mashindano ya Muungano. Kwetu Simba yamekuwa na faida kubwa sana. Ni mashindano ambayo Mwalimu wetu amekwenda kutuonyesha ukubwa wa kikosi chetu. Ni mashindano ambayo mwalimu wetu amekwenda kuonyesha ubora wa kikosi chetu. Leo hii Salome, imefikia mahara mashabiki wa Simba kwa asilimia kubwa wanasema kwa nini Mbegu asianze kwenye ligi ya NBC? Maana yake nini? Maana yake mashindano yale yamekwenda kutoa fursa Mbegu kupewa nafasi kwenda kuonyesha alichokuwa nacho juu ya mashabiki wa Simba.
Simba, yes.
Kwa hiyo kwetu sisi ni mashindano ambayo yalikuwa na faida kubwa. Lakini faida ya pili, utaona mashabiki sisi tuna tabia ya kujaji kwa nini fulani achezi.
Yes.
Kwa hiyo mwalimu amekwenda kutoa nafasi kumtumia kila mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ya nini? Ya Simba, ambao mashabiki sasa wakiona fulani hapangwi watajua kuna sababu inamsababisha asipangwe.
Kusipangwa, yes.
Kwa hiyo mimi lazima niwashukuru sana wenye mashindano. Sisi tumekuwa na mashindano bora sana Simba Sports. Kimsingi mimi na imani na wachezaji wote waliosajiliwa ndani ya Simba. Lakini leo hii unajiuliza kuna mtu anaitwa Semfuko Simba anzi. Semfuko ameonekana wapi? Zanzibar.
Zanzibar, yes.
Na baadhi ya mechi ameonekana. Semfuko aanzi kutokana na namna ambavyo watu ambao wana compete katika position yake ndani ya nini? Ndani ya Simba. Lakini mimi naamini ukimuondoa Simba, Semfuko ana uwezo wa kucheza timu yote kuanza katika first 11 kwenye ligi ya NBC.
Ukimuondoa Simba.
Ukimuondoa kwenye Simba. Katika watu ambao walofanyaje? Aliyokutana nao. Kwa hiyo mimi mashindano niseme kwetu alikuwa na maana sana. Na ni mashindano ambayo kwetu yamelipa sana. Kimsingi sisi kama mashabiki tuendelee tu kuwapa support wachezaji wetu.
Tuzungumzie performance sasa ya hapo jana, kwa sababu tunajua timu ndo inahusika kwa ujumla kuleta yale matokeo, lakini performance pia mchezaji mmoja mmoja inachangia kwa kiasi kikubwa kufanya matokeo yapatikane. Tuanze kwa Selemani Mwalimu. Amekuwa na mwendelezo mzuri hadi hivi sasa dhidi ya Mafunzo, tumemshuhudia ndo ambaye aliwapeleka hatua hii ya nusu fainali. Selemani Mwalimu kipindi cha nyuma kidogo na mambo hayakumwendea vizuri, mashabiki wa Simba wengi mkawa mnazungumza ni kama mnamkumbusha, ni kama Selemani Mwalimu sasa amejua majukumu yake ndani ya kikosi cha Simba.
Salome, niseme hili, kuna mwalimu mmoja anaitwa Roger Lele, nafikiri kata ni Mfaransa yule kocha. Kuna muda alitakiwa kuchukuliwa kuja kufundisha timu ya taifa ya Tanzania. Mmoja aliuliza mna watu wangapi katika taifa lenu? Akaambiwa kipindi kile tuna watu kama milioni 45. Akasema siwezi kuja kufundisha mpira kwenye hiyo nchi. Akaulizwa kwa nini? Akasema makocha wako wengi.
Wengi.
Moja katika nchi ambayo makocha wako wengi duniani basi Tanzania.
Tanzania.
Na ndio maana leo unaweza ukamkuta mshabiki wa Simba anakwenda kumkosoa Steven Barker aliyekuwa shabiki huyu hajawahi hata kupigana dadana akiwa shuleni. Lakini leo watu wengi wanamkosoa Suleiman Mwalimu. Ukimuuliza Suleiman Mwalimu mchezaji wa timu gani, atakwambia Simba yupo kwa mkopo. Sio?
Mchezaji wa
Ametoka timu gani? Ametoka Wydad. Hivi unaweza ukazungumzia vilabu vitano bora au 10 bora kwenye bara la Afrika, unakosa kuwataja Wydad?
Huwezi.
Walishawishika na nini Wydad kumchukua? Alafu je, Wydad jiulize wamemchukua timu gani? Wydad. Fountain Gate. Jiulize kwa nini walishawishika Wydad, jopo la wataalamu wao kwenda Fountain Gate kumchukua Suleiman Mwalimu. Maana yake wamegundua kwamba Suleiman Mwalimu ana kitu. Kwa hiyo katika hiki ambacho anachokifanya, mimi naamini kwamba ni uwezo wake anafanya mwendelezo katika nafasi yake.
Na ni muda sasa ambao anawaziba.
Kwa hiyo kikubwa muda, nyakati, na ndio maana sisi katika imani ya Kiislamu tunapewa kumbukumbu sana, tubaki kwenye subira. Mimi kwangu Suleiman Mwalimu huwa namheshimu na nitaendelea kumheshimu kwa uwezo wake, na naamini yako makubwa Suleiman Mwalimu ambaye atakuja kutufanyia wana Simba Sports.
Elie Mpanzu Kibisawala na yeye alipitia nyakati fulani hivi ngumu hadi akawa anaambiwa na mapenzi na upande wa pili. Lakini moja kati ya shabiki mmoja wa Young Africans jana tumezungumza naye akasema, akatuma ujumbe kwa rais wake Engineer Hersi Said akimuomba kama ilivyokuwa kwa Chama alichukuliwa Simba na kupelekwa Young Africans, anamuomba Engineer Hersi afanye vile vile kwa Elie Mpanzu Kibisawala, gari limewaka.
Moja katika mawinga bora sasa hivi katika Afrika Mashariki na Kati, lazima mtaje Elie Mpanzu Kibisawala.
Hakuja Simba kwa bahati mbaya Salome. Na Salome, tufike mahara, ninyi waandishi wa habari tuwapongeze sana management ya Simba kwa kazi kubwa na kazi nzuri wanayofanya. Ni viongozi ambao wana macho ya kuona juu ya wachezaji. Na ndio maana mara nyingi sitaki kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, kwa sababu leo tukimzungumzia Elie Mpanzu ubora wake utakwenda kuniuliza Aura, kwa sababu kuna watu wanasema alikaa zaidi ya miezi 6 hajacheza mpira, yuko nje. Na walisema kwamba Simba wameingia kichwa kichwa juu ya kwenda kumsajili yule mchezaji, lakini ubora wake kila mmoja anastushwa na ubora wake kila mmoja anajua. Lakini tukimjadili Aura leo utakwenda kwa Dickson Kibabage. Ametoka kwenye timu nafikiri Singida, nafasi alikuwa hapati. Watu wakajiuliza kwa nini Kibabage kuja Simba? Kwa sababu viongozi wa Simba wana jicho na wana uwezo mkubwa na ubora mkubwa kujua uwezo wa wachezaji. Kwa hiyo mimi naamini kila mchezaji alikuwa Simba na ubora wa hali ya juu. Kikubwa sisi mashabiki wa Simba ni kuwa na subira na kwenda kuwapa support katika nyanja zote. Mimi naamini Elie Mpanzu moja katika wachezaji ambao wanakwenda kutimiliza matakwa ya klabu ya Simba mwaka huu.
Tumuongezee hapo na mwamba ambaye umri wake kila siku unarudi nyuma kama namna ambavyo ulizungumza. Clatous Chota Chama.
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Ni kiumbe pekee ambacho nasema nitaendelea kusema Mwenyezi Mungu amekiumba macho kwenye miguu yake. Na sikuzungumza yale kwa bahati mbaya. Nenda kamwangalie jana alipokwenda kulazimisha kwenye goli la kwanza, kuna vitu viwili amevitengeneza. Maana yake angekosa ule mpira kuweka kwa Suleiman Mwalimu, kama mwamuzi Suleiman Mwalile angeenda kwenye tafsiri sahihi ya sheria 17 za mpira wa miguu, ilikuwa clear as penalty. Na kwa nini amefanya vile? Kwa sababu ni mchezaji ambaye ana akili kubwa, akaona mimi lazima nilazimishe niingie kwenye box ili kuona namna ambavyo nakwenda kumtengenezea Suleiman Mwalimu kwenda kufanya finishing ya nini ya kiwepesi. Na mimi naamini ligi yetu kwa miaka 20 iliyopita hatujawahi kupata mchezaji wa nje mwenye ubora kama Clatous Chota Chama.
Miaka 20 iliyopita.
Yes. Wamepita kina Emmanuel Okwi, wamepita kina Kagere, walikuwa na sifa ya kufunga, lakini sifa ya Clatous Chota Chama ni sifa ya kipekee. Na ndio maana niliriki kupiga magoti na kumwambia Chama Clatous, wana Simba wamenituma nije kukuomba msamaha, nenda kawafanyie kazi. Na naamini yako makubwa Clatous Chota Chama atakuja kuwafanya Simba kupita haya ambayo anafanya kwa sasa.
Neo Maema, man of the match hapo jana. Kidogo kama alipotea hivi, watu wakawa wanamuuliza Neo Maema yuko wapi? Neo Maema gari limewaka. Jana alikuwa man of the match.
Ndio kiumbe pekee ambacho kama hajaitwa kwenye timu ya South Africa, wa Afrika Kusini wanaandamana. Nenda kaangalia rekodi.
Asipoitwa timu ya taifa.
Rekodi wa Afrika Kusini wanaandamana, nenda kaangalia rekodi. Au wapigie simu kama una jamaa zako ambao wako South Africa wanafuatilia mpira. Mimi naamini kwamba mmoja ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana na viungo ambao wa kipekee. Leo hii Neo Maema sisi tumemchukua kutoka Mamelodi ya Sundowns Afrika Kusini. Mamelodi ni kiungo alikuwa tegemezi pindi mechi zao zote ngumu walizokuwa wamekwama, basi Neo Maema ndio anakwenda kufanya finishing na kwenda kupata matokeo. Rejea hii katika historia. Kuja Simba si kwa bahati mbaya. Amekuja moja katika timu bora, yeye Maema anaamini kwenye bara la Afrika, basi Simba ni moja timu bora. Kwa hiyo mchezaji bora amekuja kwenye timu bora. Mimi naamini kama wana Simba tukiendelea kuwapa support, mimi naamini wachezaji hao watakuja kufanya makubwa kwenye Simba. Ni kiungo ambaye ana sifa zote, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kupiga pasi za mwendo na ana uwezo wa kukaba na anajua kwamba nini anatakiwa kwenda kufanya katika kipindi hiki. Kwa hiyo ndio maana nikasema Salome, tukiamua kuwazungumzia wachezaji mmoja mmoja wa Simba, mimi naamini tutachukua masaa mawili zaidi ya matatu kuwazungumzia kwa ubora wake.
Hatimaye fainali hii hapa mmeingia, lakini fainali sio ya kinyonge. Mnaenda kukutana na mtani wenu Young Africans. Mlisema mnapiga dua mtani asogee. Kabla ile ya Kariakoo Derby ya Mei 3 ambayo pia ni ngumu kwa upande wenu, lakini pia kwa watani wenu ina maamuzi mengi kwenye huo mchezo. Tunaenda kukutana na dabi ya mapema ambayo watu wengi hawakuitarajia. Tarehe 29 mnaenda kukutana na mtani wenu kwenye Muungano. Hii ni fainali ambayo kombe liko mbele yenu Kisugu. Mnaenda kutoboa.
Moja katika mechi ambayo ya dabi nyepesi haijawahi kutokea ni hii ambayo tutakwenda kucheza nayo.
Twende vizuri. Moja kati ya dabi
nyepesi haijawahi kutokea ni hii ambayo tutakwenda kukutana nayo Jumatano dhidi ya Dar es Salaam Africa.
Kwa nini unasema dabi nyepesi Kisugu?
Yanga imeisha. Yanga imeuza.
Yanga hii ambayo tunaiona kama gari limewaka upya.
Juzi wamemfunga Azam kwa sababu ya msaada tu ya Kamiko na Redo Diaby. Hero Diaby anamuita?
Yolo.
Hero Diaby. Yes. Mimi nafikiri kwamba ukiangalia Dar es Salaam Young Africans Kwa namna ambavyo juzi ilivyocheza na Azam Football Club, na ukienda ukifanya tathmini sahihi ya Azam Football Club, Azam hawakuja kucheza nusu fainali ya Muungano. Azam walikuja kufanya mazoezi.
Kama alivyosema kocha wao kipindi cha kwanza walikuwa wanafanya mazoezi.
Kipindi chote wamekuja kufanya mazoezi, hawakuja kucheza mechi. Sisi tunakwenda kuonyesha ubora wa timu, timu bora katika bara la Afrika inakuwaje. Tunachokiomba dua, kumuomba Mwenyezi Mungu asiletwe baba yao akufikia akashindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu.
Asiletwe
baba yao akufikia kwenda kutafsiri sheria 17.
Nani huyo baba wao
Waamuzi mara nyingi wanakuwa lakini kama anapatikana mwamuzi wa kwenda kutafsiri sheria 17 vizuri, haki ya Mungu na hapa Simba tunakwenda kucheza dabi nyepesi.
Gari la Okello limewaka Kisugu.
Nani? Okello midfield anaenda kukutana na Kamiko. Ni mchezaji ambaye kila mechi wakicheza na Yanga anacheza chini ya uwezo. Nendeni nikafanyie research hili. Wale kitu wanachokwenda kukutana nacho Jumatano, wanakwenda kuweka historia kwenye maisha yao. Siamini Gorini Kaisari fubeki ya kulia, Shomari Kapombe fubeki kibabage. Afbeki 4 anacheza ndugu yangu Ismail Tule, Sentafu anacheza Derrick, 6 anacheza Kigoma. Wallahi hawatoki. Right wing nambari 7 Mpanzu. 8 hapa juu namweka mtu mmoja anaitwa nani yule mwenye rasta?
Yupi?
Acha. Kwa mimi naamini, mimi Kisugu naamini ukiniuliza. Nimezishuhudia dabi nyingi toka 1987 naangalia dabi kwenye nchi hii. Hakuna dabi ambayo Simba tunakwenda kucheza nyepesi na kupata matokeo kiwepesi kama dabi ya Jumatano.
Ali Shabani Kamwe ameposti baada ya nyie kutinga hatua ya fainali, akaweka picha ya Allan Okello, akaweka picha ya Dube pale, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli, na akaweka wimbo huu hapa, mtoto ameutaka, kwamba tumeweka mitego.
Moja katika viumbe wanafiki sio kweli Ali. Mimi nikuonyeshe posti yake, kaandika kabisa fainali ni Mlandege na Yanga.
Ndio, na mimi nilishuhudia.
Ali anajua ubora wa Simba na ndio maana moja katika nafsi yake alikuwa anamuomba Mungu Simba jana tupoteze.
Kwa alikuwa anaogopa.
Yes. Ali anajua ubora wa Simba kwa sasa ulivyo. Ali anajua ubora wa management ya Simba kwa sasa ulivyo. Ali anajua ubora wa mashabiki wa Simba walivyo wakitaka jambo lao. Na ndio maana Ali alitwiti kwenye Instagram yake, aliandika naiona fainali ya Yanga na Mlandege kwa sababu alijua ubora wa Simba na ndio maana alikuwa hataki. Lakini limeshatokea, unafanyaje?
Hana namna.
Na mkitaka kujua Ali mtafuteni, mpelekeni Muhimbili akapimwe pressure, tayari ishakuwa inapanda. Na kisukari juu.
Pressure Ali Kamwe?
Na kisukari juu.
Vimepanda.
Ali ana cheti cha ukocha. Hiko sina mashaka naye. Ali akikaa jukwani anajua ubora wa hii timu ukoje. We timu na mtu mmoja anaitwa Innocent Liemba. Timu na mtu mmoja anaitwa Elie Mpanzu. Timu na mtu mmoja anaitwa Aura. Timu na mtu mmoja anaitwa Libas Yage. Timu na mtu mmoja anaitwa Clatous Chota Chama. Timu na mtu mmoja anaitwa Ismail Ture. Timu na mtu mmoja anaitwa Rushain. Timu na mtu mmoja anaitwa Shomari kama watoke hawa. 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 Ndio kwa mara ya kwanza Mungu kaiumba dunia, ukitoka Zanzibar unatakiwa upande ndege au nani na boti. Ndio kwa mara ya kwanza mimi natembea juu ya bahari na Dar es Salaam kwa bakola na chapo.
Miko Kisugu unajiamini sana.
Ipi? Kwa nini sijiamini? Kuna maeneo tu ukifunga tuna kufuli nga biashara imeisha. Kwani Zanzibar sio wanaita Guantanamo so wao? Sasa nenda kawauliza sasa hivi akina Dosa mnakuhitaji Zanzibar kama atakupa jibu. Mwanzo sio alikuwa anasema kule Guantanamo wanatuita tuje, tukaenda baba yao kufikia akawaokoa. Sasa hivi sasa watuambie wanahitaji ule uwanja
kwenye hii finali.
Yes. Watuambie, nyi waandishi tusaidieni. Nendeni mtafuteni Ali Shabani, mtafuteni. Au nendeni mkamtafutie kizabani yote wa Yanga na kuulizeni, mwambieni Kisugu anasema kipindi kile uwanja mlikuwa mnaitwa Guantanamo Bay. Je, tilipu hii mnauhitaje?
Nini kimebadilika?
Nini kimebadilika? Sisi tunakwenda Zanzibar. Lakini inshallah mwamba bado niko Dar es Salaam, mipango haijakaa sawa sawa. Budget 250,000 tu. Salome waambie wadau wachange watuende.
Miko twende tukamalize na hila hapa tukulizungumza.
Mchezo wa Kariakoo Derby wa Mei 3 rasmi utaenda kupigwa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, ambao kitu hiki kimezua vizaazaa kwa watu wengi. Kwanza mapokezi yako yalikuwaje kwa Simba kuamua kutumia uwanja wa nyumbani kwenye Kariakoo Derby?
Nimefurahi sana. Nimefurahi sana. Na nimewapongeza sana viongozi wa Simba. Moja sababu ya kuwapongeza ni kiwanja cha pili kwa ubora katika Tanzania.
Kiwanja cha pili
kwa ubora ukiachia Benjamin William Mkapa. Ndio kiwanja cha kwanza kikubwa kwenye pitch kwa mujibu wa sheria za FIFA ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Meja Isamuhyo. Twendeni tukacheze mpira. Kama mlikubali kwenda kucheza Kigoma fainali ya CRDB, why leo mnajiuliza maswali mengi kwenda kucheza Meja Isamuhyo? Leo wanajadili capacity.
Yes.
Hakuna sheria ya kafu wala sheria ya FIFA inayoweza kukublock kwenye capacity, haipo. Leo eti Haji Manara amekuwa anatuonea huruma Simba, anasema watazamaji watakuwa so wengi. Sisi Haji hatuhitaji watazamaji, hatuhitaji pesa. Bilioni yetu Mohamed Dewji pesa anazo. Sisi tunahitaji kuna namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kufanyaje? Yanakwenda kutimia. Nyinyi kama mnajua hayo, mngewashauri viongozi wenu. Wameacha uwanja wa watu 60,000, wamekwenda katika uwanja wa watu 14,000. Walitupeleka Guantanamo Zanzibar hawa. Leo mbona mjadala umekuwa mwingi? Kila nikikaa nikiwaona watu wa Yanga na wafananisha kama na samaki mmoja anaitwa Kolekole.
Ambaye ana sifa gani?
Moja ya sifa ya Kolekole, unaweza kula kulia afu kamgeuza kushoto. Wache tuwale Zanzibar, tutakuja kuwala na Dar es Salaam. Tutawala bara, tutawala na kisiwani. Wache waje Meja Isamuhyo.
Kwa mujibu wa andiko la Haji Sunday Manara, anasema hata timu yake ilivyopeleka dabi Zanzibar, aliuliza maswali ambayo hakupata majibu, alijibiwa kihuni. Lakini kwenye hili tena anaona kama Simba
Moja katika watu sio kweli, diwani wa Kariakoo Haji Manara.
Kwa nini sio mkweli?
Haji Manara kombe la CRDB tulokwenda Kigoma, yeye ndio alioshawishi uongozi wa Simba tukacheza Kigoma, na yeye ndio aloandika barua kuwashawishi shirikisho. Mimi najua Haji asilete maneno yake, aje. Waje Meja Isamuhyo, waje.
Wanasema hadhi ya dabi inaenda kupotea taratibu.
Wache ipotee kwa sababu ya Simba kupeleka Meja Isamuhyo, kama kupotea wache ipotee. Isipokuwa kupeleka kwenye watu 14,000 unauacha uwanja 60,000 ya kwenda kupotea, si ndio? Kule ilikuwa ipotei. Waache maneno. Sisi ndio tuna mujibu wa sheria na taratibu kuchagua wapi tukacheze. Ingewezekana hata kupeleka Arusha, lakini tumeona sehemu ambapo kwa ubora wa uwanja wa kisasa Meja Isamuhyo, waambie waje Meja Isamuhyo.
Sasa hivi Simba hamtaki mapato, mnachokihitaji ni alama tatu.
Mapato tutapata Meja Isamuhyo, wala tuna mashaka. Leo hii wakiweka 10,000 wanaingia watu wangapi pale? Wakiweka watu 20,000 wanaingia watu wangapi? Kama ukigawa huwezi kulinganisha na watu 14,000 tuwaingilia kule Zanzibar. Na bahati nzuri uwanja ule makato yake yanakuwa sio mengi kama uwanja wa Benjamin William Mkapa. Maana yake ukipata milioni 200 ya Benjamin Mkapa haiwezi kuwa bora ya milioni 60 utakayopata katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Waje Meja Isamuhyo, ndio kiwanja cha nyumbani cha Simba, tutakutana Meja Isamuhyo.
Wanasema ni eneo la jeshi, yale mambo ya kupita mlango sijui nyuma nini hayatakuwepo.
Taratibu na kanuni zitafuatwa Meja Isamuhyo. Pita hapa na pita hapa. Niwashukuru sana mwandishi wa habari.
Asante Kisugu.